E bwana usiku wa deni ukawii kukucha bwana usiku umeisha sana, umeisha mapema. Nipo na KAY Mziwanda. Karibu sana MpenjaTV, tuzungumze na KAY Mziwanda ikiwa ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Nipo mitaa ya Magomeni huku, hii ndo mitaa ambayo K anapatikana hapa alipo, ndo anajiandaa aende uwanjani. Karibu zungumze na K. E bwana usiku wa deni ukawii kukucha bwana.
Uye we. Bwana, usiku wa deni kwanza ulali. Haulali ukiwa unadaiwa jambo ulali. Yaani unaona kabisa unahesabu mabati kama una njaa. Kumbe ni usiku wa deni, hatimaye umekamilika. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu tukalipe kisasi. Tukaanze tulipoishia. Wao wamesema wanaanza walipoishia. Walipoishia tukumbuke walifungwa. Kwa hiyo waangalie kama walipoishia kwenye zile goli mbili basi leo litaongezeka la tatu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri kama mashabiki na naamini tutajitokeza kwa wingi uwanjani na leo litakufa jitu.
Litakufa jitu.
Leo mapema litakufa jitu. Ogopa sana Mo akienda kambini kwa wachezaji.
Akiweka kikao.
Akiweka kikao ogopa, yani ogopa, alafu ogopa Salimu Try Again akivaa kanzu siku hiyo na Baraka Sheikh. Sheikh balaa litakuwa kubwa. Labda waombe msamaha. Lakini namna hamna pale kwenye mbili tatu. Hatukosi. Mlete mzungu. Mzungu anaingia dakika za mwishoni hapo tushampiga mtu mbili tunaimba mlete mzungu, mlete mzungu alete maajabu. Mzungu hata asipofunga sisi tutashangilia tu. Hata asipogusa mpira tunachojua kwamba mzungu kacheza siku hiyo. Kwa hiyo leo ndo leo asema kesho muongo. Sema mwana elekejiwe mtoto atumwe dukani shehe.
Mtoto dukani anaendaje?
Mtoto anaendaje dukani? Leo watu wote wako kwenye Azam TV. Watu wote tunaenda uwanjani. Tulobadika kwenda uwanjani tunaenda uwanjani. Kwa hiyo leo mtoto atumwe dukani leo. Leo afe kipa afe beki. Leo kitaeleweka.
Kio anasema kocha Simba, umri umeenda, hawezi kufanya kazi kwanza mpaka amke asubuhi akaote jua ndo anakuja mazoezini, lakini ndo ameshinda hivyo Simba Day.
Kwanza watu hawajui lile jua la asubuhi ni afya. Yule mzungu na wewe yule mzungu jua la asubuhi muulize dokta yoyote, sio dokta tu, dokta yoyote, sio dokta Manyaunyau, kamuulize dokta yoyote professional, daktari, mtu kama Clatous Chota Chama, daktari wa nanio wa mpira, footballer. Yule daktari wao ni dokta wa nanio, dokta Manyaunyau. Dokta ni mmoja kwenye mpira.
Dokta nani?
Yule dokta wao wanamuita sijui Dokta Aucho, yule ni dokta Manyaunyau. Huyu sasa Chama ndo dokta wa mpira.
Okay.
Dokta yoyote professional kamuulize lile jua la asubuhi lina faida gani, atakwambia. Kwa hiyo yule mzungu aelewa, kaelewa kwenye mazingira ya kizunguzungu, sio sisi watoto wa Tandale, watoto wa kwa Mtogole, tukiamka asubuhi tunachomkia sisi ni mihogo, chai, huwezi hata kuota jua. Kwa hiyo yule aelewa nini maana ya jua la asubuhi. Umenielewa? Alafu uzee siku zote mbusara. Wazee ndo wana busara kwenye jambo siku zote lazima kuona wazee. Kwa hiyo mzee hata kama umefungwa aweza kufanya jambo lolote.
Ukiona kijiji hakina wazee, hicho sio kijiji.
Hicho kina matatizo. Hakuna kijiji ambacho hakina mzee shehe. Ukiona kijiji hakina mzee inabidi watafutwe, lazima tiba ipatikane, mzee atafutwe. Kwa hiyo binafsi yangu mimi namuelewa kocha. Kama yeye utajua jua la asubuhi, wao wanaotajua la saa 7. Sasa lile la saa 7 wanalota wao ndo baya. Yaani lile za kaugua digidigi hapo hapo kapata matatizo. Kwa hiyo dokta yetu sisi, kocha yetu sisi anaelewa nini ambacho anakitaka.
Digidigi degedege.
Hilo hilo ni digidigi degedege, mimi nishachanganya.
Dugudugu.
Ndugudugu utajua mwenyewe, ila nilichosema mimi digidigi. Sisi tunageuza tu maneno. Lakini kikubwa ni kwamba leo waujua ule wimbo furaha ni kuwa na marafiki. Sasa leo ni furaha kushinda na Simba yetu. Leo ni yani leo ni buruburu mambo ni waambieni walete timu. Kwanza mmeshawapelekea taarifa kwamba wachague nataka kikosi A au kikosi B. Maana pale kuna kikosi cha angani na cha ardhini.
Kipi cha angani na cha ardhini kipi?
Kile cha kinaokwa kile cha angani.
Kile kilichoanza kipindi cha kwanza Simba Day.
Kilichoanza kipindi cha kwanza cha kina Okra na wewe wasahau. Alafu kilichoanza lazima uchanganyikiwe kwa sababu wote wafupi, wote wanalijua ball.
Okwa na Okra ananichanganya. Alafu wote O O K zipo pale.
Wote OO, K zimejaa kama zote. Ukisema KK hapo kuna watu akili zao mbovu. Ukisema Okra tu. Kwa hiyo mimi ninachokiona leo ni burudani. Tunaendelea tulipoishia Simba Day ndo tunaendelea. Leo ni furaha kuona mashabiki wa Simba, leo ni furaha kupata ushindi mnono.
Yaani Mo aende kambini afu tufungwe.
K utaiweka wapi sura yako wewe?
Nakwambia sura yangu nitakuwa nayo kwa sababu sinajua kwamba leo naenda kumpasua mtu.
Sasa ukipasuka.
Na nikasema
Mandonga alisema mi bwana Shabani kaoneka umeakanyaga.
habari za Mandonga. Mandonga bwana, Mandonga ongea sana. Yaani ongea sana, ongea sana.
Alisema umeakanyaga umedandia mtumbo wa vibwengo mwisho wa siku chali.
Sasa tunajua maneno mengi kama waimba taarabu, lakini waimba taarabu waweza kanchukia, lakini potelea kote. Lakini waimba taarabu ndo wana mipasho mingi bwana. Wale wana mipasho mingi, makelele mengi mengi, umenielewa? Wazee wa lawama, kulalamika. Wewe walalamika mpaka mwaliko. Yaani unalalamikia mwaliko, waandamana kabisa. Sasa mwaliko una nini wewe? Wewe mwenyewe
Wewe unazungumzia mwaliko gani?
wewe hujui kwamba kuna watu walalamika, wameandamana kabisa. Oh, TFF nani kakwambia TFF alika mwaliko wa CAF? Sisi twajulikana, sisi ni last born wa CAF. CAF wasipotuona waumia. Alafu sisi tushajenga ma network ya ma connection ya watu, umenielewa?
Ma connection.
Sasa wao kufika makundi kwenyewe mtihani. Mpango pakavu tia mchuzi. Ulimwenguni hawapo, ahera wanatafutwa. Sasa watakao mwaliko wa nini wewe? Ukafanye kitu gani huko? Mwaliko upo. Kama mwaliko si waalikane kwenye shughuli zao. MC wao yule Kigogo awape mwaliko wa kwenda kwenye shughuli zao. Lakini kwenye jambo makubwa makubwa kama haya tunaenda sisi. Nchi iko kwenye mikono salama. Kwa Tanzania alisema Jemedari Saidi bin Kazumari, mzee wa kipara kisichoota nywele.
The voice of voiceless.
The voice kabisa kabisa alisema hivi, na mnukuu, lakini kwamba Tanzania Simba na Yanga ziko sawa, ila ukivuka mipaka Afrika, si tuko juu kali ya Madrid.
Afrika. Simba hiyo.
Simba hiyo. Yaani si tuko juu kali. Sasa ukivuka mipaka kule kule unanio Yanga kule yaonekana kama ndanda iliyoshuka daraja isiyocheza ligi kuu karibia misimu mitatu. Sasa unakuja kushindana na sisi. Sisi tumevuka, si wakubwa kuliko wao, na wataumia sana msimu huu. Na leo wanaenda kuumia tena. Wewe unitafute, mimi nitakutafuta mwenyewe.
Baada ya mechi.
Nakwambiaje, nitakupigia wewe una namba zangu? Nitakutafuta mwenyewe, yani nitakupigia simu, bwana mechi imeisha. Umeona balaa hilo? Ila leo kuna kiumbe.
Hii imani unaitoa wapi? Unajiamini na nini?
Bwana wewe, mimi sina timu nzuri.
Performance ya Simba Day ndio inakupa jeuri?
Hatuzungumzii performance ya Simba Day na kikosi cha moto.
Kipi hicho?
Hakishikiki. Yaani anaotoka moto anaingia moto.
Kipi hicho kikosi?
Sasa utajichagulia, utaka moto wa gesi, utaka moto wa mkaa. Wewe mwenyewe chagua katika hivyo vitu viwili. Ila leo litakufa jitu. Leo tutampiga mtu titi for tati.
Ngapi?
Leo kama sio chini ya goli mbili mbili tatu tutaonea huruma kwa sababu ametoka kwenye maumivu. Tutapiga hata zile goli mbili.
Mbili tu.
Mbili za watosha, warudi nyumbani wakalale, hawana jipya. Si nilikwambia Alwatani wale wapangaji kodi walilipia kodi ya mwaka, kodi yao imeisha, baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo wake kuupangisha tena mpaka baada ya miaka mitano. Misimu mitano ipite ndo nitapangisha tena.
Okay. Yule Djigui Diarra yule hajaruhusu goli tangu afike hapa Tanzania dhidi yenu.
Jigijiara. Sasa leo ndo itakuwa jigijigi. Leo itakuwa jigijigi, hajawahi kuruhusu goli. Basi leo ataruhusu.
Yaani tangu afike nchini, tangu atue nchini.
Alafu leo sio goli, ataruhusu magoli. Sio goli, goli mmoja, magoli kuanzia mawili na kuendelea. Yeye kama
Basi hebu mwambie neno moja Diarra.
Diarra ambao yule mdakamishale.
Tangu afike nchini Simba hamjawahi kumfunga hata goli.
Ni kweli, kwani uongo?
Ndio kweli, ongea naye sasa Diarra.
Sasa leo si ndo tunaenda kuvunja huo mwiko? Mbona mimi situmii nguvu sana, naelewa, najua kwamba leo tunaenda kumpiga mtu. Bwana DJ Diarra sijui GG aitwaje?
Djigui Diarra.
Mimi najua DDA bwana, Jigiji. Jige Diarra sijui Jige Diarra wasema wadaka mishale. Leo hutadaka mishale Sheikh. Utadaka makombora kutoka kwa Okwa, kutoka kwa Moses Philip, jitu la kazi. Yule apiga chenga yule alimgaragaza Mwamnyeto pale katikati mpaka nikamwonea luma, nikaona Wadigo wote mbona tunadhalilishwa hivi Wadigo? Imekuwaje tena?
Ndigo mwenzako.
Mdigo mwenzangu, mbona afanywa vile agaragazwa kama samaki? Masamaki shati ya kula samaki umpindue kulia na kushoto. Sasa ndo alichofanya Mwamnyeto. Sasa leo Jiji Diarra, salamu zako mimi nakupa shehe. Wewe si wadaka mishale, leo utadaka makombora. Yaani makombora, na tunajua kwamba udhaifu wako makombora, utapigwa kombora moja hilo utakumbuka ulipotoka.
Utamuita mchezaji aliyekupigia kombora jina lake la utotoni. Yaani leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Yaani asiye na mwana bebe jiwe. Leo afe kipa afe beki. Yaani leo ukikimbia nchale, ukichimama nchale. Simba ya leo ni mlingoti chuma, bendera chuma. Watatafuta upepo wa kupeperusha ibendera. Diarra atatujibu maswali yetu. Kwa nini alikuwa hatumfungi leo? Na leo ndio leo shehe. Yaani leo piga ua mzee.
Nikuibie siri.
Nipi niibie hiyo siri?
Diarra mechi iliyopita kafungwa goli la kona.
Alafu yule jamaa mie nchangaza kweli. So goli la kona, yani kafungwa magoli ya hovyo. So ya hovyo.
Lakini nyamu mfungi.
Sasa si ndo nakwambia leo ndo leo. Leo life jitu lolote, leo ndio leo atatujibu maswali yetu yote, aidha akiwa kasimama au kakaa au kapiga magoti, atatueleza. Ila leo baba, leo sisi tunaanza tulipoishia.
Kuna mtu anawaweza sana Kibwana Shomari.
Nani? Kibwana Shomari, Kashoti. Kwanza mimi namkubali.
Yaani ukimweka kushoto anakukabia, ukimweka kulia anakukabia.
Alikuwa mkabanani kipindi hicho.
Morrison.
Alafu
Kakaba Morrison, kakaba nani Miquissone. Alishakaba Miquissone yule.
na ikawaje alipomkaba Miquissone?
Ukumbuki? Ah, sawa.
Anakumbuka ikawaje.
Kamkaba Morrison.
Sasa mimi nakwambia leo ajiandae, atachagua. Ye achague adhabu ya leo.
Kibwana Shomari yule.
Aidha yuko tayari kupewa adhabu na Sakho, ama yuko tayari kupewa adhabu na Okra, ama yuko tayari kupewa adhabu na Okwa. Au watu watatu wachague. Chama hana iana. Yeye ana noma, akiamua kukulaza kwa Mkapa anakulaza, akiamua kukulaza CCM Kirumba anakulaza, utachagua wewe utalala wapi? Sasa wao wachague. Yaani wao wachague. Yeye Kibwana Shomari achague atakapatia adhabu ya mtu gani hapo. Aidha ni sawa.
Sasa utakubali kuchagua adhabu, ukiambiwa uchague adhabu unakubali?
Wewe mwenyewe atajipimia.
Mbona mpa mwenzako masharti magumu?
Yeye mwenyewe atajipimia, ataona wapi wapi akigusa ataungua sana, wapi ataota malengelenge, ataenda kupaka chumvi na limao, maumivu atapungua. Yeye ndo achague. Sio nikampangia mimi nikaonekana mimi ninanongwa na shari, na mimi ninanongwa kweli bwana. Nitambandika opo.
Wadigo mnalongo, Wadigo wote.
Wadigo wote tunanongwa na jambo letu aliishi na hakuna mdigo wa hovyo hovyo. Wadigo wote tumenyooka. Yani sisi tuko hivi. Kwenye mstari hakunaga mdigo mwenye shughuli ndogo. Si kwetu amsha popo amsha popo. Hivyo. Na watu wafupi siku zote tuna makarama yetu bwana. Ndio maana Kibwana Shomari naye mbishi. Yaani watu wafupi ngwabishi. Sasa mbishi kakutana na mbishi mwenzie.
Sako mbishi.
Achana Sako, mimi nampa Okwa.
Huku naye mfupi sema.
Sema mfupi, sio mfupi sema, yule mfupi kabisa. Alafu wabishi watu.
Okra naye.
Okra. Sasa mimi nampa Okwa, asimpe Okra. Okra atamuumiza yule Okra. Yule Okra acheza ligi, acheza nani timu ya taifa ya Ghana, balaa hilo jengine. Tumpe Okwa. Tukimpa Okwa at least atapata, akienda kula sija kalala na viatu. Aende akalala akumbuke kuvua viatu.
Bwana, saa ngapi kuna nenda uwanjani?
Uye we. Mimi nitaenda mchana mchana, ila kula asubuhi chai sina. Kwa hiyo nitaenda mchana mchana. Kuna watu washafika taifa saizi. Watu wana balaa, watu wana hamu na hii mechi. Balaa zito. Dabi ya Kariakoo hii. Balaa, sina cheza na watani zetu, sio wapinzani wetu, ni watani zetu. Kwa sababu tukisema
Kwa sababu tu utani upo.
upo siki wewe hata wewe siweza kumtania babu yako na wewe.
Usingekwepo.
Kwa hiyo wale mbabu zetu tuwatania, si wajukuu, wale mababu.
Okay.
Sisi wajukuu zao tunawatania. Lakini kuna upinzani hapo, tafadhali, na ndio maana sisi tuko Super League.
Bwana, Jikidiara.
Oya tuna balaa. Jikijiara na balaa. Leo utatujibu maswali yetu, leo utadaka makombora. Leo baba utatueleza leo. Leo unalo hili. Wewe si wadaka mishale wewe. Leo utadaka makombora. Sasa hilo kombora utajua kwamba hilo kombora la nyuklia ama kombora la kawaida kawaida kama mashambulizi ya Marekani ama China, atachagua.
Ama Urusi.
Ka Urusi, yani atachagua mwenyewe, ila leo majibu yetu atajibu. Yaani leo hatuondoki pale bila kucheka, meno 32 yote yawe nje. Leo tunayo. Baba tuna wewe. Ukiamka ukisimama tunaye.
Diarra.
Yani tunaye baba, leo tuna wewe.
Diarra mnaye.
Usimame, utembee, ukimbie, lakini leo utatujibu maswali yetu. Leo ndio leo. Shehe, leo huyo Moses Philip alivyokuwa na hasira.
Yaani Kay Mziwanda hadi akiwa ameamka anakuwa na shomu. Mimi nikajua mtu ukimtoa usingizini anakuwa kashapoa poa. K upoi.
Si Wadigo. Wadigo hatuishiwi maneno. Sisi muda wote tu ni amsha amsha popo. Wewe mwanamke wa Kidigo ushe kumkuta asubuhi. Unajua kule Digoni kwetu tuna nyumba zetu tunazizungushia ua wa makuti. Sasa asubuhi ukiamka utasikia wewe Amina. Yaani sisi muda wote ni amsha popo, sisi hatuna dogo.
Hivi K unaitwa Amina?
Mimi siitwi Amina no.
Unaitwa nani?
Jina langu ni la nini? Mimi naandamwa bwana. We vipi? Mbona nataka niwataje watu jina langu waanze kuniandama? We. We waambie naitwa KY Mziwanda, mkemia mkuu.
K jina lako nani?
Naitwa Rumba.
Rumba.
Mtoto wa Mzee Rumba. Balaa sema
Sasa mtoto wa Mzee Rumba, Mzee Rumba si ndo baba? Mimi nataka jina lako.
Mzee Rumba ni utoporo bwana, ndo shida.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa KY Mziwanda. Wataka
Jina lako umezaliwa nalo la Kidigo.
KY Mziwanda. Kwani ukishika hilo KY Mziwanda kuna nini?
Mimi nataka nijue jina lako.
Achana nalo hilo jina. Maadui zangu wasije wakaanza kunipeleka peleka kwenye vibubu na hawaniwezi kwa swala na uchawi. Hawaniwezi mi upande wa babangu waganga, upande wa mama wachawi, watachagua nkaroga au nende nikawategue mazongo, wachague wenyewe. Kushika moto kigeuka moto. Na balaa.
Mtoto wa Mzee Rumba, mtoto wa Mzee Rumba.
Mtoto wa Mzee Rumba, Mzee Rumba mwenyewe Yanga utoporo, yani ule mzee mimi anipa mashida kweli yani. Na mwaka huu sijui, lakini at least mwaka uliopita wamechukua ubingwa. Naona sura yake inanawiri. Nimeenda juzi nyumbani nikamwona at least kumbe babangu sio mzee. Yanga ndo yamzeesha.
Babako handsome kabisa.
Kabisa Yanga yamzeesha ile miaka 4. Mzee wangu kushana hivi unaweza kusema Sheikh Salamu aleikum. Kumbe ni kijana miaka 56. Mdogo. Lakini Yanga ndo balaa. Lakini ndo hivyo. Nashangaa ule mzee sijui nani alimshauri. Yaani shida ni kwamba timu za Yanga ni timu za kurithishana, timu za ukoo. Mimi nimetoka huko.
K anaitwa Amina bwana. Mimi kashindwa kumtajia K ni Amina. Amina.
Hakuna Amina wa hivi na wewe.
Kwa heri mwanamichezo, nimezungumza na Amina hapa, tumemalizana sasa tumsubiri Amina aje uwanjani. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas, tunadhaminiwa na KFS Security, Mapembe Lokago, Josen Traders, tunadhaminiwa na Ndambo UPVC, Vunja Bei pamoja na Robi Sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.